Yaani nimeoa kwani nimetembea naye? Na mheshimiwa pia saa zingine uko unafikiria kidogo. Niseme waziri wetu, Waziri Ruku, mheshimiwa hapa Mugambi Rindikiri, bunge na muitanga baba yangu, ni mzee rafiki yangu sana, Mheshimiwa Bwile, chairman wa hii shule Kano, mzee yetu, principal, chama yote ya hii shule, security team ambayo wako hapa, our employers wale wanatuajirianga, tunaweza kuitwa hii jina mheshimiwa, wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Watu ya Buuri umefurahi leo? Sasa nataka kuanza na kuongea mambo ya wanafunzi. Ile dining tumefungua Bwana Ruku, hauwezi fungua dining mpya alafu ikuliwe kidheri next week. So watu watoto wakirudi Ruku, panga wao, panga wao. Wasifungue dining mpya alafu anze kukula kidheri huko. So panga wao, panga wao. Wakirudi wanakuta kila weekend kuna kamchele, kuna nini, mambo imepaa. Kwa sababu Ruku anawezana na hiyo maneno. Si tumesema Rindikiri akae kwa serikali? Hiyo ndio mambo inatendekanga. Mtu akikaa wapi? Utaenda pale kwa barabara ukiambiwa one time kando ya barabara uombe mchele ni kuogope. Ama uende pale kando ya barabara uombe stima ni kuogope. Unajua watu yetu tumekuja hapa leo kwa maendeleo. Na huyu ili ya wapi huyu mtu ameongea hapa, ameongea Kiswahili nyingi, ameenda wapi? Wewe Bwile, wale watoto walikuwa wanasoma news ya Kiswahili, utawaona ndio wakuti Kiswahili kabisa na uwapee kila mtu ngiri moja. Najua hiyo ni lugha yenye, hiyo ni lugha yenye ya Kiswahili, hiyo si lugha yangu. Kiswahili si mdomo changu. So utatafuta wao, mtafutane, wako wapi? Mtamuona tukimaliza muone huyo Mswahili. Yaani ati yetu mnaona serikali yenye tulitafuta, wale watu wako ndani katikati ni watu wa Mombasa sasa. Wale watu wako ndani katikati ni akina Joho. Wale watu wako ndani ni akina Badi, akina Wanga, akina Junet. Lakini sisi tuko na mtu mmoja ambaye hajui kupiga hesabu ya siasa, anatuambia tutoke kwa serikali tuende opposition. Mnaona hiyo ni ujinga, si ujinga? Hiyo si ujinga. Unajua, na nataka kusema media na msikie hivi vizuri na mtumie huyo mtu mumwambie vile nimefunza yeye siasa. Na waye namfunza siasa ni kwa sababu mimi na yeye tuliingia bunge siku moja, mimi na yeye na Rindikiri. Si ati alikuja bunge mbele yetu. Tuliingia bunge last term, we were sworn in the same day. Yeye akafanya one term, akapata bahati kuwa naibu ya rais. Kiburi ikapanda juu. Sasa anajaribu kukua kama Raila Odinga. Lakini nataka kumfunza siasa ya Raila Odinga. Raila Odinga was a wise old man. Na watu wengi wanadhaningi Raila amewahi kuwa opposition. Raila has never been in opposition. Raila alikuanga anaenda opposition wakati wa uchaguzi peke yake. Mnajua hivyo? Si watu wetu mnajua hivyo? Wakati wa Moi anashindana na Moi, Moi akishinda anarauka kwa Moi asubuhi anasema amerudi kwa serikali. Akakuwa minister wa barabara. Akarudi wakati ingine huyu Raila, wakapigana na Uhuru na Kibaki, wakapigana na Kibaki. Wakati Kibaki alishinda yeye mara ya kwanza, akaingia serikali akakuwa waziri. Akashindwa tena akaingia serikali akakuwa prime minister. Ukweli uongo? Wakashindana na Uhuru Kenyatta. Wakati iliisha hivyo siasa, the following day alikuwa State House, akaambia Uhuru, nimekuja nataka watu wangu wakague serikali. Wakashindana na William Ruto. Kuisha hivi akarudisha watu wake wapi? Kwa serikali. Sasa wacha nikuambie kinaya na ujinga yenye nimeona. Wetu ni the other way round. Tunapigania serikali, tukiingia ndani anatuambia sasa ni masaa ya kuto. Yaani sisi tuweke kula yetu ya mlima yote ndani, alafu tutoke tukatafuta serikali ingine. Hebu imagine wazazi niwaulize. Hebu imagine tuseme wacha tubahatishe, tutoke tufuate, tubahatishe hiyo mambo yao naona wakifuatana wakijiita opposition because sioni wakuwa na program. Ifike hiyo uchaguzi ingine tena William Ruto ashinde, unaona vile tungeenda gharama kubwa. Because ungekuwa tumekaa nje hii term na tukae nje hiyo term ingine. Unajua 7 years ya kukaa nje ya serikali, watu wanabaki nyuma mpaka wanasaulika kabisa. Mnanielewa watu wa Buuri? So sisi tulikaa chini na akina Mugambi Rindikiri na wabunge wa Meru wengi na wabunge wa hii region, tukasema sisi kwa hii serikali kama mtu anatoka atoke peke yake. Na nikwambie tunaweza kuwa wajinga sana. Huyu mtu alikuwa anasema one time hapa, na niwashukuru watu ya Buuri kwa sababu niliambiwa mlituma watu 30 mkachagua mkasema waende wakamuone. So mlituma representatives. So hiyo mtu mbunge wake wa nyumbani constituency inaitwa Mathira, huyo mjumbe wake ni wa UDA.
Mjumbe yake ni wa nini? Ni wa UDA. Lakini akikuja hapa anasema Mugambi fagia, nani fagia, na mbunge wake wa nyumbani ni wa chama ya UD. Unaona kubeba wengine ujinga? Unaona vile watu wanatubebanga ujinga? Mbunge wake barabara zinaendelea kwake. Huyu mtu ni mwelevu, anajua akienda nyumbani barabara inafanya nini? Inaendelea. Soko inafanya nini? Kwa sababu watu wake wako kwa serikali. Lakini akikuja hapa, kiti ya mwisho, na mimi nataka kushukuru Kindiki. Kama si wisdom ya Kindiki, the whole of Mount Kenya ingekuwa nje ya serikali. Because Kindiki alituita siku moja, akatuambia huyu ndugu yetu ameharibu kazi kabisa. Wakati tulikuwa tunachagua deputy president, Kindiki ndiye alichaguliwa na wabunge akuwe deputy president. Si mnajua hiyo story? Kila mtu alikuwa anataka Kindiki. Chukua Karen kwa William Ruto akuwa deputy. Tukaambiwa huko Nyeri mioto imechomwa kwa barabara Karatina nini, huyu jamaa amesema kama si mimi inachomeka. William akatuambia, wewe Kindiki, kwa sababu wewe si mtu ya na hii mtu ametuletea fitina, kubali akue. Unaona ile sacrifice Kindiki alifanya ya kwanza ni kukubali wewe ndio umechaguliwa na unakubali mwingine afanye nini? Achukue. Jamaa akachukua. Jamaa kuchukua, hata yeye mwenyewe unasikianga akisema ukweli. Anasemanga huyo Ruto alikuwa anaongea na mimi napiga me. Sasa kama ulienda kupigia president meza, huyu principal akitoka hapa aende kwa Rindikiri kupiga meza, kuna kitu itapatikana? Lazima unaenda na heshima. Saa hizi tumesema Ruku apange hii shule. Sasa tuende pale tupige meza. Hiyo ni kuomba gani ya kupiga meza? So jamaa mwenyewe ndiye anasemanga alikuwa anapiga meza. Akapiga meza, akapiga meza. Tukaambua mlima sasa nyinyi maneno yenu ni ngumu. Na nataka munisikize hapa vizuri. Huyu Kindiki na wisdom yetu yake akatuambia watu yetu hatuwezi toka kwa hii serikali. Leo hakuna minister wa Mount Kenya amefutwa kutoka hiyo wakati, hakuna PS wa mlima amefutwa, hakuna director alifutwa because Kindiki held that position for us. Kama Kindiki angefuatana na hiyo mtu tuseme zote tutoke, tungetoka hata na akina Ruku na kila mtu tungefanya nini? Tungetoka. Sasa hizi pale bunge mimi ni vice chairman wa health. Ukienda ule Dekele ni vice chairman wa housing. So tumeshikilia hizo viti bado because Kindiki decided in his wisdom Mount Kenya ibaki wapi? Kwa serikali. Tunaelewana watu wetu? Sasa nataka kuuliza wazazi leo. Najua mimi nilifunza kidogo wakati nilitoka shule, so nakuanga mwalimu. Ukiona nikiongea detailed ni vile nikuanga mwalimu. Wazazi, nilikuwa nataka tuelewane na nyinyi. Rindikiri is not in government for his own benefit. Na nyinyi wenyewe mtadanganya Rindikiri, tunataka utoke, hatutaki hiyo serikali, but akikuja kwa kijiji mnataka stima. Ukweli uongo? Akikuja kwa kijiji mnataka barabara, mnataka akatoe wapi? Si ni kwa serikali? Hata tukitoka kwa serikali leo, watu wetu, tutaacha kulipa ushuru? Ushuru tutaendelea maendeleo ikienda mahali ikienda na akina Bwire hawa walikuwa Wiper. Sasa unasikia ndio wako serikali katikati. Siku hizi ukisikia Mbadi akiongea mambo ya William Ruto na president, ai ai, ungejua ni ule. Ukisikia Joho akisema hajawahi ona rais mzuri kuliko hii dunia kutoka Yumbwe, ungejua ni wale. Lakini sisi wenye tuliweka kura ndani ndio tuko kwa barabara tukitukanana. Watu wetu, that is foolish. That is foolish politics. Hauwezi unda nyumba ikikamilika utoke. Hii nyumba ni sisi tumefanya nini? Tumetengeneza. Na nataka mtupee ruhusa leo na mpee Rindikiri ruhusa leo tukitoka hapa. Mumetuambia sisi tukae kwa serikali tuwatafutie maendeleo watu wetu. Wangapi tunakubaliana hivyo? Tukae hapo tutafute maendeleo, tutafute stima, tutafute maji, tutafute barabara. Kama hii barabara nimesikia mkipiga makofi ikitajwa sana. Ama unadhani Rindikiri ataweka na pesa ya CDF? Hii barabara lazima aende kwa serikali, kwa rais, kwa minister, ajitetee. Ajitetee. Na hakuna waziri anaweza kusikiza kama wewe ni opposition. Leo Ruku ako hapa kwa sababu anajua ameitwa na mbunge wa serikali. Ama unadhani Ruku angekuja? Hawezi kuitika. So mnaweza kaa na mbunge mkifurahishana, lakini hakuna kitu mnafanya. Tuelewane watu wetu. Hapa tuko na Kindiki na watu ya Meru. Nataka kuongea nikiwa Meru leo. And I want to tell you this for free. Watu wengi wanaweza ona hii kiti ya Kindiki kama ni kiti ya Kindiki. But dunia yote ya Kenya imetuangalia. So umesikia mtu ya Costa akiongea? Dunia yote ya Kenya imetuangalia. Na siku moja hata mtoto yako ama mtu ya familia yako atajaribu kufikia hiyo kiti, dunia ingine iseme wale wananga asanti, hata ukiwapea hiyo kiti hawatakusupport. Unajua hivyo ndio itaenda.
So hii kiti itatumiwa kutujudge as a legion. Sisi ni watu tunarudishanga shukrani. William Ruto alikuwa na mahali, na kama kuna mtu anawekanga hadi ni William Ruto. Wakati walikosana na yule jamaa mwingine alisema hii kiti ilikuwa ya Mount Kenya, lazima irudi Mount Kenya. Na si ilirudi Mount Kenya. Lakini kuna wengine wanasikia ni kama pande hii ya mlima si Mount Kenya sana. Tunataka kuambia the way we supported Kenyatta. Watu wetu walienda wakapigana mpaka kwa msitu, generals walipigana. Meru haikuwa na majenerali, si tulipigania uhuru. Tukatoka hapo tulisupport Kibaki hata wakati hakuwa anachaguliwa Nyeri. Sisi tulikuwa tunasupport nani? Kibaki. Tukatoka hapo tukasema Uhuru Kenyatta ni mtoto yetu ya mlima. Si tulishikilia Uhuru Kenyatta kabisa. Tunataka kuwaomba in the same breath and in the same respect washikilie Kindiki, pia ni mtoto wa hii mlima. Kwa pamoja watu wetu. Lakini kuna kitu tumeleta hapa imeleta joto sana. Tukasema I think madharau imetoka kwa sababu kijana akikuwa anaendelea kukaa nyumba ya mamake heshima haikuangi. So tumesema hii mlima yetu ya East, maybe watu hawajawahi elewa, now we are mature enough to lead ourselves. Na nataka kushukuru huyo mtu Riggy G, ile siku alikuwa hapa, niliona akimaliza alisema asanteni sana watu wa Mount Kenya East. Amekubali kwamba sisi ni Mount Kenya East. Na Mount Kenya East shida zetu ni special. Unaona kama hapa Rukuni kando ya mlima, lakini hakuna mvua. Lakini ukienda kando ya mlima ya Nyeri kuna mvua, kuna hata majani. So our problems are different. Barabara zetu ndio tunaanza kuweka lami. Stima sasa ndio tumeanza kuingia mashinani huku kwetu. Kwingine last parliament, Moses Kuria himself donated to me 5 transformers. Kuria akaniambia, pa tunapeleka transformer wapi Gatundu? Ziliwekwa na Kenyatta, zikawekwa na Uhuru. Hiyo kazi ilifanya nini? Yaani una imagine watu wamefika mahali anapewa kitu anafanya nini? Anapeana kwa sababu hakuna mahali ya kuweka. Na wewe uko huku ukiambiwa uinue mikono unainua. My friend, tufuate hii Rindikiri na hii serikali, we transform this region. Tunaelewana watu wetu? Hii Rindikiri mtapea third term. Hii Rindikiri mtampea third term. Na mmecharejua kitu yenye sijui kama mmeelewa. Niwaelezee vile inamaanisha. Wakati unasikia wabunge wakisema watoto wakiambiwa wachaguane, wanaweza chaguana vizuri, ni kumaanisha watoto wanatuangalianga tukue kwa hiyo mikutano, wanaona we want to destroy their future. Mtoto anakuangalia wewe, anaona we want to destroy his future. Umeenda pale nyumbani na t-shirt ya green ya kusema one term, after Rindikiri amemjengea dining, amemnunulia bus, amemjengea washrooms, amemfanyia kila kitu, alafu wewe kwa sababu ya interest yako ya mkutano uliitwa, umesahau interest ya mtoto. That's what it means. Ukisikia watu wakisema if children were told to go to the ballot, they might do a very good job. Tumbe wazazi, huyu mti yetu Mugambi, situpee Mugambi three term. Tutapatia Mugambi three term. Hebu nione three term ya Rindikiri, ya Rindikiri, ya Rindikiri, ya Rindikiri. Wanafunzi, sisi ni maombi. Mtaombea mheshimiwa? Mtaendelea kumwombea? Na vile mumesema mnataka kukuja bunge, pia mimi nimekubali Bwire. Wewe lakini basi moja hatuwezi lipa basi moja watu wawili. Yaani mimi Rindikiri, wewe, three members of parliament hatuwezi lipa basi moja. So lazima mimi na wewe na Rindikiri tushikane hii shule wakuje bunge basi kama tatu. Tufanye basi kama tatu wakuje bunge. Na kukuja bunge si kutembea, it's to inspire them ili waone where they want to go what. Wanafunzi, mimi nilisoma shule kama hii yenyu, mixed school kidogo ya kijiji kama vile mnasema village. Inaitwa Jolly Secondary School. It was a mixed school, it is the same level with this school. Sikusoma Starehe Boys, si leo mimi ni mbunge. Kwani nilienda shule kubwa sana? Walimu wote ni the same na wanasomanga the same universities. So ni wewe uchunge na uhakikishe unakuwa serious na masomo yako. Hii shule utaiacha hapa, hiyo bus utaiacha hapo, ile dining utaiacha hapa, hii madarasa utaiacha hapa, ile kitu utatoka naye hapa niyo certificate yako. Unajua ni vizuri tuelewane hivyo wazazi, kwamba ile kitu itaenda nyumbani ni certificate yako. Na ni vibaya sana ukalishe watu hapa mfurahiane, mseme basi ni mzuri, dining ni mzuri, nini ni mzuri, alafu ukitoka hapa ile certificate umebeba unaulizwa huko kwa kijiji ilitoka aje, unawaambia mtihani ya hii mwaka ilikuwa mbaya sana. Unajua tunaanzanga hivyo. Wakati kimeumana unaulizanga mtu ulipata nini my son? Anakuambia ai, hujasikia hii mtihani? Hii mtihani imeangukwa. Ai ai ai. So mtihani huwezi angukwa, ni wewe utaanguka. Kuna mwalimu alikuwa anatuambia kuna wanafunzi wengine ukikuja kuona result ikiwekwa kwa blackboard, hata usianze huko juu, uanze kutafuta jina yako huku chini because unajua ile mchezo ulikuwa unafanya shule. So ukiona watu wameshinda hapa kwa jua, Kwa jaa the whole day. Hakuna kitu ingine imeleta wazazi hapa. Hapa ni ukweli wazazi. Hawa watu hawajakuja hapa juu ya siasa, hata wanasikia tukiongea siasa wanasema acha tuongee tu. Hawa watu wamekuja kwa sababu yenu. Tukimalizia hapo, si ni sawa? Nione tuta ya William Ruto, William Ruto, William Ruto, William Ruto. Ni ya Kindiki tunasemanga ni 4. Kithure Kindiki, Kithure Kindiki na Mugambi Rindikiri kabisa.